Naomba waimbaji, nataka wimbo moja wa kwaya na msitishwe na maneno ya shetani. Wimbo unasema msitishwe na maneno ya shetani.
Msitishwe na maneno ya shetani wala misukosuko yake, mkafikiri dira imepotea, kumbe shetani kawapotezea. Msitishwe na maneno ya shetani wala misukosuko yake, mkafikiri dira imepotea, kumbe shetani kawapotezea. Msitishwe na maneno ya shetani wala misukosuko yake, mkafikiri dira imepotea, kumbe shetani kawapotezea. Msitishwe na maneno ya shetani wala misukosuko yake, mkafikiri dira imepotea, kumbe shetani kawapotezea.
Wengine walikuwa ni waombaji, shetani kakamata fikra zao, wanafikiri dira imepotea, kumbe shetani kawapotezea. Wengine walikuwa ni waimbaji, shetani kakamata fikra zao, wanafikiri dira imepotea, kumbe shetani kawapotezea. Wengine walikuwa ni watoaji, shetani kakamata fikra zao, wanafikiri dira imepotea, kumbe shetani kawapotezea. Wengine walikuwa ni wachungaji, shetani kakamata fikra zao, wanafikiri dira imepotea, kumbe shetani kawapotezea.
Msitishwe na maneno ya shetani wala misukosuko yake, mkafikiri dira imepotea, kumbe shetani kawapotezea. Msitishwe na maneno ya shetani wala misukosuko.
Haleluya. Baraka za Mungu zimefichwa katika uzima. Haleluya. Ushindi wa Mungu umefichwa katika uzima. Bwana asifiwe sana. Pia Yesu makofi. Haleluya. Uko hapa, mambo yako yamekwama, Mungu atayainua. Haleluya. Utapita na mahali ambapo hukutegemea kupita. Bwana asifiwe sana. Utapita mahali ambapo hukutegemea kupita. Haleluya. Utashinda zaidi ya kushinda. Haleluya. Nina ujumbe unasema sitaachwa katika mateso yangu na Bwana. Sema tena, sitaachwa katika mateso yangu na Bwana. Sitaachwa katika umaskini na Bwana. Sitaachwa katika hali ya kuugua na Bwana. Sitaachwa katika hali ya kuibiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Taja mambo yako yote. Mungu ameapa hata kuacha hivyo. Hata kuacha hapo ulipo. Ninajua kila mtu ana fungu lake la mapito. Ninajua kila mtu ana fungu lake la mapito. Fungu lako na namna ambavyo watesi wanajipanga kukupepeta, lakini hautapepeteka kama ngano. Bwana asifiwe sana. Hautapepeteka kama ngano. Nimekuja kukuletea ujumbe, aibu yako itageuzwa. Aibu yako itageuzwa. Badala ya aibu utapewa vazi linaloitwa furaha, heshima, kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe niamini tu, uyaishi haya maneno ukayafanyie kazi kwa ujasiri. Haleluya. Kazi yangu ni moja tu, ni kuondoa kila kizuizi kilicho kwako kinasimama, lakini jitihada zinabaki kwako. Mkono wako ndio utakatenda makubwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini utapita pasipo kizuizi. Haleluya.
Amen.
Wakitega bahari ya Shamu itapasuka mbele yako mwenyewe, ukiwa unaona kwa macho yako. Bahari ya Shamu haitakuzuia tena kwa jina la Yesu hai. Ikiwezekana ukatokea ukuta unaitwa ukuta wa Yeriko, huo ukuta na wenyewe utabomoka kwa jina la Yesu hai.
Yes. In Jesus. Amen.
Anasema huyu Bwana wa majeshi aliye hai.
Hallelujah. My God.
Kuna mtu mmoja Mungu alishampiga chata, na hiyo mtu ni wewe, akakuleta Kigoma. Hii Kigoma ni yako, hii dunia ni ya kwako. Yesu amekubali, hautaachwa kwenye hali ya kufezeka.
Jesus name.
Nimekuja kutangaza hilo tu.
Yes.
Hutaachwa katika hali ya kulia.
Amen.
Waliokusudia ulie, wao watalia.
Jesus name.
Watalia wao.
Amen.
Watalia wao.
Amen.
Kwa jina la Mungu aliye juu.
Amen.
Kwa maana silaha zetu zina nguvu kiasi cha kufanyaje? Kuvunja ngome na kusambaratisha vikao. Haleluya. Kusambaratisha mipango ya giza kwa jina la Yesu hai. Ili mtu mmoja kama wewe apasue. Mwambie mwenzako, napasua.
Napasua.
Napasua mwaka huu.
Napasua mwaka huu.
Napasua mwaka huu.
Napasua.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna mtu ananielewa, ashangilie kwa Yesu.
Hallelujah.
Kama kuna mtu anaamini, ashangilie kwa Yesu.
Hallelujah.
Kama kuna mtu yuko tayari, ashangilie kwa Yesu.
Amen.
Hatutaacha imba sifa za nani?
Za Bwana.
Tutayashuhudia matendo makuu ya huyu Mungu wetu, kwa maana yeye ni Ebeneza.
Hallelujah. Yes.
Alafu hatalala, alafu hatasinzia, alafu hatanyamaza, alafu hahongwi, hachukui rushwa, hana upendeleo, analiangalia neno lipate kutimia, na neno lake ni thabiti.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Kama lilivyotoka lazima lirudi na makusudi lililoachiliwa nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Naona watu wanisubiri nihubiri. Sijui hapa ninafanyaje. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Nasema sitaachwa katika mateso yangu na Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Sitaachwa katika mateso yangu na Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hautaachwa katika msiba wako na Bwana.
Yes.
Nimemwona Mungu anatenda mambo makubwa. Nimemwamini Mungu, nimethibitisha Mungu anatenda maajabu. Nimemwona Mungu anajibu hata mahali ambapo mimi siwezi kujibu.
Amen.
Huyo Mungu ambaye anajibu kwa staili hiyo, na wewe atakujibu.
Amen.
Huyo Mungu anayenyamazisha watu na atanyamazisha maadui zao.
Amen.
Huyo Mungu anayeinua na wewe atakuinua kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Huyo Mungu anaenda kukutangaza wewe na uzao wako kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Ninasema neno hili kwa sababu ninamjua Mungu aliye mwamba.
Amen.
Yeye ni mwamba. Yeye ni uweza. Yeye ni nguvu. Mpige Yesu makofi, haleluya.
Amen.
Magonjwa yatakukimbia kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Yatakimbia kama panzi wanavyokimbia moto wa kiangazi.
Amen.
Magonjwa yote kwa watoto wako na familia yako yanaenda kukimbia kama vile panzi wanavyokimbia moto wa kiangazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Piga Yesu makofi, haleluya. Zile familia ambazo mwezi wa ukatiki zimeenda hospitali, hamtakwenda hospitali kwa jina la Yesu.
Amen.
Zile familia ambazo mpaka walishawajua na majina, ukienda tena wanakuuliza hivi hujaagwa, kumbe umerudi tena mara ya nyingine mpya, hawatakuona huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa sababu gani? Ikiwa ni ugonjwa, Mungu ataleta malaria ya kawaida, homa za kawaida ambayo ni kawaida ya mwanadamu, lakini si kwa sababu ya mikono ya wanadamu, lakini si kwa sababu ya mpango wa shetani, lakini si kwa sababu ya mengine. Kwa jina la Yesu hai. Mpe Yesu makofi, haleluya. Nazungumza na hiyo familia ikiwa yupo, nazungumza na hiyo nyumba ikiwa yupo, nazungumza na hiyo ndoa ikiwa ipo, nazungumza na hao watu kama wapo, kwa jina la Yesu hai. Mungu mwenyewe atakuumbia mwili mpya. Kama mbinguni tutapewa miili isiyokuwa, watatuanza kuipata hapa New Hope. Haleluya.
Amen.
Na inawezekana ikaja in advance. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Inawezekana ikaja hiyo miili isiyokuwa Tukaipata kwa jina la Yesu hai. Hiyo mili sio neno ikaja kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Kwa nini Bwana anasema hata tuacha katika mateso yetu?
Amen.